Kwa mara ya kwanza Baba Levo ampatia zawadi Diamond Platnumz. Nafahamu Diamond Platnumz ni bosi wa Baba Levo, lakini ni moja kati ya vijana ambao wamemuinspire au wamemuingiza kwenye ramani Baba Levo kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe Baba Levo amekuwa akizungumza haswa kumhusu Diamond Platnumz kwamba ndio kamfundisha au kamuonyesha ramani zote mpaka hivi sasa amekuwa tajiri. Ni maneno ya Baba Levo mwenyewe. Sasa Baba Levo kaona isiwe kesi bwana. Tunafahamu alitangaza ujio wa ngoma yake akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia kuna EP ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo kaona bwana, ili uenjoy bosi wangu na ili upate kuenjoy kazi vizuri zaidi ambayo tumefanya pamoja, basi nikuletee speaker mpya upate kuisikiliza humo. Ni speaker ambazo kidogo ziko gari kidogo, sio speaker za kawaida tu, yani unaweza ukaiona hivyo ukaichukulia kawaida, lakini kidogo ni speaker ambazo zinauzwa gharama kidogo. Baba Levo mwenyewe amezungumza kuhusu gharama ambayo ametumia hadi kununua, lakini pia ameongea maneno yake kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini jinsi ambavyo ameshukuru au ameamua kumzawadia bosi wake huyo. Unajua tena Baba Levo akiwa anazungumza lazima tumwachie azungumze mwenyewe. Haina haja ya mimi kukuelezea sana, we msikilize Baba Levo then tunarejea hapa.
Wale ahadi ni deni, nilimwahidi bosi wangu Diamond Platnumz nitamletea speaker mpya kutoka Boom JBL au so on. Nimeenda mwenyewe kwa mguu, nimetoa 1.5 kwa ndugu zangu Urban Mega Store na mkabidhi Diamond Platnumz. Baba, sikiliza ngoma yetu mpya aliyonisaidia, aisikilizie humu. Fumbo tulia, hujatoa chochote mpumbavu. Ndugu yangu, mzigo huu hapo baba. Umependeza sana, sema mwezi wa Ramadhani una kanzu safi kabisa kutoka Perfect Kanzu. That is Perfect Kanzu, eh?
Ni perfect, yeah, ni perfect kaka.
Yeah, that is very nice.
Nimesifiwa sana leo.
Umesifiwa mkali sana. Perfect Kanzu umetisha, bosi wangu ameng'aa. Baba, ngoma hii hapa. Thank you very much.
Bana, asante. Asante bana.
Hamna shida baba. Tuko pamoja.
Bwana, kama ulivyomsikia Baba Levo, huyo ndo yeye bwana, akazungumza na furaha kubwa zaidi ni kwamba amempatia bosi wake huyo zawadi ya spika. Nadhani umesikia hapo. Je, na wewe ni lini ushawahi kumpatia bosi wako zawadi? Zinaongeza hizi chachu ya bosi kukuona unamjali, na mwisho wa siku mshahara unaweza ukapanda ukawa sehemu za karibu kuongezwa cheo. Fanya hivyo bwana kwa bosi wako. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.